Deogratias Kalla ni quantity surveyor na ni msimamizi wa mradi huu kutokea makao makuu TPA. Huu mradi ni mradi wa ujenzi wa bandari kavu ya eneo la Kwala, na huu mradi umeanza mwaka 2017 na ujenzi wake ulikuwa upo katika awamu nne. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kusawazisha ile eneo na kutoa pori lote, kutoa msitu ambalo lilikuwa lina hekta 120 ambalo ilianza 2007. Then baadaye tukaja na phase ya pili ambalo ilikuwa ni hekta 60. Hekta 60 ilikuwa ni phase 2, hiyo ni kupiga fence. Hii fence unayoiona ina urefu wa kilomita 3.2 urefu wa hii fence. Hiyo ilikuwa ni phase ya pili. Na phase ya tatu ilikuwa ni uwekaji wa tabaka gumu hapa. Kama mnavyoona, ili tabaka gumu lina ukubwa wa hekta 5 ambalo ni square mita 50,000. Na hili tabaka gumu ndilo ambalo litapokea reli kutoka Kwala Station kama mnavyoiona iko kule, ambalo reli ina umbali wa kilomita 1.3 kutoka Kwala Station mpaka hapa kwenye dry port ya Kwala. Na ile eneo tabaka gumu ambalo lilojengwa mnaloliona hapa lina square mita 50,000, litakuwa lina uwezo wa kuweka makontena 3,000 kwa wakati mmoja. Na malengo makubwa ya serikali kufanya mradi huu ni kupunguza msongamano wa mizigo kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kuna msongamano mkubwa kwenye bandari ya Dar es Salaam, hivyo basi hii itasaidia kwamba mizigo yote ambayo inashuka kwenye meli itakuwa inakuja moja kwa moja hapa Kwala. Kwa hiyo kama ni kontena 3,000 kwa wakati mmoja, na maana tunatarajia kuhudumia kontena zaidi ya 600,000 kwa mwaka. Na hapa tutaanza na kontena za transit. Hizo kontena za transit za kwenda nje ya nchi, nchi zote ambazo ziko SADC, Malawi, Zambia ndio zitaanza kuhudumiwa na hii bandari ya Kwala. Na ujenzi wake kwa ujumla utaisha katikati ya mwezi wa pili mwaka 2020. Kuna reli ya mita gauge, na reli ya SGR ambayo ipo kwenye ujenzi wake unaendelea. Lakini kwa sasa hivi tutaanza na hii reli ya mita gauge kwanza. Alafu baadaye ndio kuna uwezekano wa kuingiza, tuko katika mchakato wa kuingiza SGR iingie ndani ya dry port. Lakini kwa sasa hivi tutatumia reli ya sasa hivi ya mita gauge kwanza. Pia ni usafiri kwa sababu mzigo atatolea hapa. Kwa hiyo kwa mfano mtu akiwa anapeleka mzigo Zambia, kwa hiyo akitolea hapa, uone kwamba kuna distance ya kilomita zaidi ya 900, zaidi ya 90, kilomita 90 atakuwa amezipunguza endapo atatolea mzigo hapa. Kwa hiyo kuna unafuu kwake kwa sababu hizo gharama zote yeye za kutoka mzigo kutoka Dar, kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka hapa, zote hizo hazimuhusu yeye. Yeye atakuwa anatolea tu mzigo hapa na kwenda huko. Kwa hiyo kuna kama kilomita 100 za usafiri ambazo amezipunguza yeye kama yeye mteja. Kwa hiyo ni faida kubwa kwa mteja. Huu mradi wa uwekaji wa tabaka gumu hapa unagharimu bilioni 37. Bilioni 37.
Pamoja na ukuta, mradi mzima huu.
Hapana. Hapana, kama nilivyokuambia ulikuwa kwenye awamu ile. Hii awamu ya ujenzi wa ukuta hizi kilomita 3 ulikuwa ni bilioni 1.3 gharama yake. Na uwekaji wa tabaka gumu ile hapa pamoja na ujenzi wa mifereji, kwa sababu kuna mitaro mikubwa kuzunguka ile eneo lote unaloliona la. Kwa hiyo kuna mitaro mikubwa na ujenzi wa tabaka gumu kwa gharama zake kwa ujumla wake ni bilioni 37 pamoja na uingizaji wa reli.
Jina naitwa Absalom Bohela. Mimi ni kaimu meneja ya utekelezaji kutoka kitengo cha mizigo mchanganyiko, lakini hapa nimekuja kwa nafasi ya mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, namwakilisha katika huu mradi kujua maendeleo yake. Kama ambavyo tumeweka tangu awali maelezo ya msingi kwamba lengo kuu la kuanzisha mradi wa Kwala ICD, maana Kwala Dry Port, lengo kuu ni kudecongest, ni kutoa nafasi kubwa kwa bandari ya Dar es Salaam kuweza kufanya kazi vizuri zaidi. Tukumbuke kwamba unapotengeneza nafasi ya kuweka mizigo katika bandari, maana kunaboresha utendaji kazi wa meli. Upakuaji wa mzigo kutoka melini kwenda sehemu ya kuhifadhia unaboreka zaidi katika masaa uliyoyapanga, tofauti na ukiwa na mzigo mwingi. Hivyo basi serikali kupitia maelekezo iliyotoa kwa watu binafsi kuwa na ICD binafsi, Ambazo mmeziona ziko Dar es Salaam ziko nyingi, bado imegundua au imebainika kwamba bado hazitoshi na zile ICD ziko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Msongamano wa barabara ni zile zile na mizigo imeendelea kuongezeka. Hivyo basi serikali ikafanya maamuzi mazuri yenye busara kutafuta eneo mwafaka ambalo ni kubwa, ambalo ni endelevu na halitakuwa na changamoto ya hivi karibuni hata miaka 100 ijayo, kutafuta eneo hili la Kwala ili tuweze kuwafaa wenzetu tunaopakana nao, tunasema landlocked au land linked countries, kwa sababu ndio tegemeo kubwa la hizo nchi, ndio tegemeo kubwa la bandari yetu. Tumeona ni bora basi tutoe mizigo ambayo iko pale eneo la Dar es Salaam, yani ambayo mizigo ni loko, tufanye mzigo huu uchukuliwe eneo hili la Kwala, kwa maana hapa ni mahususi, maelekezo mahususi, ni maamuzi mahususi ya kimkakati kufanya eneo la Kwala liwe na mizigo ya transit, mizigo inayokwenda nje ya nchi, ingawa bado kuna waingizaji wengine ambao wana mizigo mingi pia hawatazuiwa kuchukulia hapa, lakini ni kweli kwamba tumepania kufanya mzigo wa unaokwenda nje ya nchi uchukuliwe Kwala kwa ajili ya kuleta ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam kwa sababu ya msongamano wa malori barabarani na msongamano wa bandari yenyewe. Ukishasongamana kule nje ya mageti ya bandari, maanake ndani pia magari hawezi kutoka, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni mradi mkubwa ambao kimsingi serikali inabidi ipongezwe kwa maamuzi mazito. Pesa hapa ni nyingi, sisi wote tunajenga kila siku, uone jinsi ambavyo ujenzi unavyokwenda hapa. Kwa hiyo serikali imejipanga kuhakikisha imetatua changamoto hiyo. Kwa kimsingi nchi za SADC zitafaidika sana na mradi huu kwa sababu tutakuwa tumewarahisishia kuchukua mzigo eneo lililo karibu kwa urahisi zaidi, badala ya mwenye gari au mwenye lori kuja kulala pale Dar es Salaam siku mbili siku tatu, atakuwa na siku anayofika, siku ya pili yake au siku ile anapakiliwa anaondoka. Na tukumbuke kwamba kituo kama cha bandari, manake miundombinu yote unasema institutional na infrastructure zote zitakuwepo hapa zikiwa zimekamilika. Maana yake wadau wote wakubwa kuanzia swala la ulinzi, vyombo vyote vya ulinzi, upande wa customs, market TRA wote watakuwa wamekamilika hapa, wadau wote clearing forwarding agents ofisi zitakuwepo hapa, mabenki watakuwepo hapa na wadau wengine wote watakuwepo hapa. Kwa mradi mnavyouona hapa, tumeanza na vitu vya msingi kabisa ambavyo vya kutandaza, kuingiza reli ndani na eneo la kupanga haya makontena hapa kama mnavyoona, lakini ofisi zote zitakuwepo hapa ndani. Barabara kutoka Vigwaza ina connect hapa na hizo reli zingine zote zita connect hapa, hiyo SGR ita connect na Tazara wata connect. Kwa hiyo tumejipanga kweli kweli kuonyesha kwamba bandari sasa inapumulia kupitia Kwala ICD. Ujenzi pia wa bandari ya Kwala, bandari kavu ya Kwala, pia ni maelekezo, ni maamuzi ya serikali kwamba bandari kavu kutokana na msongamano wa barabara ambazo zinaingia bandarini na kutoka, na barabara zile na mzigo, barabara zile zile na mizigo inazidi kuongezeka. Kwa hiyo akatolewa maelekezo kwamba ICD zote, yani dry port zote zinazojengwa zisijengwe ndani ya mzio wa kilomita 30, iwe nje ya kilomita 30. Kwa hiyo pia ni maelekezo pia kwa watu wengine wote, hawaruhusiwi tena kudevelop dry port ndani ya mzingo wa kilomita 30 kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo alikuwa ni maamuzi, alikuwa ni mahususi kihivyo. Upande wa watu ambao hawajaanza kutumia bandari ya Dar es Salaam, taarifa hizi ndio zinakuwa ziko rasmi na tumeshatangaza kwa vyombo mbalimbali vya habari kwamba faida za kutumia bandari ya Dar es Salaam mojawapo itakuwa ndio hii ambayo tumetenga eneo maalum kwa ajili ya mizigo yao ya kwao tu, badala ya kuja kusubiri kwa muda mwingi pale Dar es Salaam port, kulala hotelini, kusubirisha magari pia ni gharama. Tuwafanye bandari ya Dar es Salaam iwe rahisi zaidi. Mambo mengine ya gharama za moja kwa moja za kuhandle mizigo ni vitu ambavyo vinaongeleka. Kuna wakati tunapata maombi kama management ya TPA, unapata maombi rasmi ya mapunguzo, lakini tuna vigezo tunavyovitumia katika kufanya mapunguzo mbalimbali. Kuna baadhi ya nchi tumewepa mapunguzo badala ya kuwa na wanasema siku za unafuu, grace period ya siku 15, tumewapa mpaka siku 30 nchi ya DRC kwa mfano. Yote hiyo ni maboresho, yote hiyo ni ujanja wa kuvutia wateja kutumia bandari ya Dar es Salaam.